Waheshimiwa mapadre, watawa pamoja na waamini, tumsifu Yesu Kristo. Tayari Baba Askofu ametuambia juu ya kuzaliwa na makuzi ya mpendwa rais wetu hayati Benjamin William Mkapa, na mkuu wa wilaya ametuambia, ametudosia kidogo juu ya mchango wake kisiasa na kimaendeleo, na vile vile katika habari mbalimbali na TV tumesikia mambo mengi juu yake. Hivyo mimi nimeona labda nijikite tu juu ya uhusiano wake na dini, juu ya uhusiano wake na dini. Kwanza kabisa, Mheshimiwa hayati Benjamin William Mkapa toka mwanzo alilelewa Kikristo, kwa sababu baba yake alipozaliwa pale Lupaso Masasi, baba yake alikuwa anapikia wamisionari wa Ndanda, na baadaye ndiye akaelimishwa akaanza kuwa mwalimu katika shule za vijijini. Hivyo Rais Mkapa alilelewa katika mazingira ya kimisheni, katika mazingira ya kikanisa toka akiwa mdogo katika monasteri ya Wabenediktini kule Ndanda, na baadaye aliendelea hata katika masomo yake ya shule, licha ya shule misioni pale alikwenda hata seminari Kigonzera kujaribu kama atakuwa padre, lakini naona Mungu alikuwa anamuita kwa wito mwingine. Baadaye akaenda sekondari ya mission Ndanda, na kule vile vile alisoma katika mazingira ya kidini, na alipomaliza kidato cha nne akaenda St. Francis Pugu, ambayo ndio ilikuwa shule ya juu kabisa na maarufu kabisa ya kanisa Katoliki iliyotayarisha wanafunzi wenye vipaji vingi kwenda katika chuo kikuu, na wakati ule chuo kikuu kilikuwa chuo kikuu cha Makerere. Hivyo yeye katika maisha ya malezi yake ameishi katika maisha ya utauwa, maisha ya sala na maisha ya dini. Hivyo tunaelewa kwa nini hata baadaye alikuwa mtu wa dini, alikuwa mtu mcha Mungu, alikuwa mtu wa kuogopa mambo yaliyo matakatifu. Vile vile katika maisha yake hata kabla hajakuwa rais, nakumbuka nilikuwa pale TC nikiwa katibu mkuu, alikuwa anatembelea sana baraza. Alikuwa anatembelea sana baraza akiwa waziri wa mambo ya nje, waziri wa habari. Kila mara alikuwa anatushauri, na tulipotaka ushauri tulikuwa tunamkimbilia. Na baada ya kuwa rais alikuwa karibu sana, sio tu na kanisa Katoliki, lakini karibu sana na viongozi wote wa dini. Nakumbuka ilikuwa rais, viongozi wa dini tulipokutana, Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, Waislamu kutoka BAKWATA pamoja na Waprotestanti wa Jumuiya ya Kikristo Tanzania CCT, na tukaomba kukutana naye ili tuweze kushauriana naye au kumwambia shida tulizokuwa nazo. Hata siku moja hakukataa. Kila mara alikuwa tayari kukutana nasi, alikuwa tayari kuwa pamoja nasi, na aliweza kutatua matatizo mengi sana ambayo viongozi wa dini walikuwa nayo. Na kwa kanisa Katoliki, kwa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, alikuwa anakuja mara nyingi kukutana na maaskofu akiwa rais wakati wa mikutano ya Baraza la Maaskofu. Na kila mara alipokuja, maaskari wote na wasaidizi wake wote aliwacha nje. Alitaka akae na maaskofu, anakaa kama nyumbani, kama pamoja muumini kati ya maaskofu. Na hiyo kwa kweli ilikuwa inapendeza, na hiyo ilikuwa inaleta nguvu kwa kila mmoja aliyekuwa naye. Na hasa kwa namna ya pekee alikuwa tunu tulipokuwa tunapata mikutano ya kimataifa kama AMECEA, ambao ni mkutano wa nchi za Afrika ya Mashariki na Kati, kuanzia Ethiopia mpaka Zambia. Kila mara alipokuja aliweza kuongea nao, au mkutano wa Afrika nzima SECAM, maaskofu wa Afrika. Na kila mara alipoongea, hata maaskofu mkiwa mmeketi mnasikia vizuri. Kwanza Kiingereza chake kilikuwa kizuri, mpangilio wa mawazo yake ulikuwa mzuri. Hivyo alipoongea mkasema kweli rais wetu ameongea. Na wote walipokuwa wanaondoka tulikuwa tunajisikia sifa tulizokuwa tunazipata. Na kwa namna ya pekee hayati Benjamin William Mkapa alisaidia mashirika ya dini kuwa na vyuo vikuu. Bila yeye mashirika ya dini yasingekuwa na vyuo vikuu. Katika miaka ya 90 katikati, baada ya yeye kuanza 97 98, alishauri na kuomba sana mashirika ya dini yaanze vyuo vikuu. Na kusaidia hilo, Waislamu aliwapa chuo cha TANESCO cha Morogoro, ndio sasa hivi ni Islamic University of Morogoro pale. Kwa Waanglikana akawapa St. John pale Dodoma, ili tuweze kuanza vyuo vikuu. Sisi akatupa pale Iringa, Ruku, Nsekela, ili tuweze kuanza vyuo vikuu na kiwe sasa chuo kikuu kinachojitegemea cha Ruaha Catholic University. Na vile vile hata pale Sauti Malimbe alitusaidia sana. Hivyo tunaona kweli alikuwa na moyo wa kutoa, akijua kwamba kidole kimoja hakivunji chawa. Serikali peke yake haiwezi kutoa elimu, bali serikali ikishirikiana na mashirika ya dini na taasisi nyingine itaweza kutoa elimu iliyo bora. Na alikuwa mstari wa mbele vile vile kutusaidia katika kutoa huduma za jamii katika shule na katika mahospitali. Mimi binafsi namkumbuka kwa sababu wakati napata uaskofu ndiye aliyekuwa mgeni rasmi, na nilikuwa naye na keti naye na kula naye. Hivyo kwa kwangu mimi hata kufariki kwake ghafla imekuwa ni mshtuko, kwa sababu ni mtu ambaye nilifanya kazi naye akiwa katibu mkuu, ikiwa askofu msaidizi pale Dar es Salaam, na hasa hata siku yenyewe ya uaskofu wangu alikuwepo. Hivyo ndio sababu nasema kweli tumkumbuke, kweli tumkumbuke, na kila mara tuwe pamoja naye. Na kama baba paroko alivyosema mwaka 97, sio tu kwamba alikuja hapa kwa mazishi ya Mwadhama Lauriani Kardinali Rugambwa, lakini ilikuwa imepangwa tulileta Rugambwa na ndege kutoka Dar es Salaam mpaka Mwanza, na tulikuwa tuchukue meli kutoka Mwanza kuja Bukoba. Akasema hapana, kardinali wa kwanza Afrika hawezi kwenda na meli. Yeye mwenyewe binafsi kutoka kwa hela zake alilipa ndege iliyomtoa kardinali Mwanza kuja hapa Bukoba. Hivyo naona jinsi gani alivyokuwa kweli karibu, sio tu karibu na kanisa, lakini aliyekuwa na moyo wa kutoa, na alikuwa msikivu, sio tu kwa maaskofu, sio tu kwa mapadre, lakini kwa kila mmoja aliyemsikiliza, kwa kila mmoja aliyekuwa karibu naye, kila mara alikuwa msikivu. Na la mwisho na muhimu sana, alikuwa mcha Mungu. Kama ulitaka kumwona kifaraga, we Jumapili nenda kanisani Upanga, hakukosa, labda awe nje ya Dar es Salaam. Kila Jumapili alikuwa pale kwa sadaka takatifu ya misa. Na nashukuru ndio sababu siku ya kesho Jumanne atasaliwa rasmi pale katika kanisa lake la Upanga, aliposali akiwa mtu wa kawaida, akasali akiwa waziri, akasali akiwa rais, akasali akiwa rais mstaafu. Sote sasa tuko hapa kumwombea, kumkumbuka na kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa hii zawadi kubwa ya huyu rais wetu ambaye ametupatia, ambayo imesaidia kutusukuma mbele na kulea taifa letu la Tanzania. Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina lake na lihimidiwe. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani.